Nimeanza kuacha kidogo kidogo.
Ah, na uko unavaa kope za bandia.
Si unaona sina makope ya bandia. Yani napunguza kidogo kidogo makucha, mimi napunguza kwa sababu naona kabisa kwamba da, ila sitaki nizame sana. Nahisi nitawakwaza wengi. Acha tuliache tu hili swala.
Usemee moyo wako wewe, swala la kope za bandia na kucha za bandia, kama hivi spika wa bunge alipiga marufuku wabunge wasiingie na kope za bandia, kucha za bandia.
Hapana.
Wewe kama mwanamke, tuache usanii, kama mwanamke, kama mwanadamu tu wa kawaida, unaizungumziaje hiyo? Una mtazamo gani katika swala hilo?
Mimi naona alichokifanya ni sahihi kwa sababu alichokifanya si kwa faida yake, ni kwa faida ya hao aliyowaambia. Sitaki niharibu biashara za watu, lakini alichowaambia ni kwa faida ya aliyowaambia, sio kwa faida yake yeye. Japokuwa mtu unaweza ukakasirika, kwa nini katuambia hivi, kwa nini kafanya hivi, lakini no, ni kwa faida ya walioambiwa. Kwa namna moja ama nyingine, kama watafikiri zaidi, watamshukuru. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kidogo. Sitaki wakasirike wafanya biashara, lakini niongee tu kidogo. Tunaweka makope, tunatumia magundi, tunaweka manywele, tunaweka magundi, makucha, tunaweka magundi, tunaweka hivi vile vitu tunavyovitumia kuweka. Sometimes kucha inaweza ikang'oka muda mwingine. Yaani kuna vitu vingi sisi ambavyo tunavifanya kiukweli, ndio hivyo urembo tu, hatuna namna. Lakini nyinyi wanaume wenzetu mna raha sana kabisa. Yaani mna raha sana kwa sababu kuna vitu hamvipitii ambavyo sisi tunavipitia. Ni vigumu sana. Yaani ni vigumu sana. Hatujui vina madhara gani na hatujui pengine vitachukua muda gani kutupa madhara. Yaweza kuwa kwa sasa tunaona ni kawaida, havitumizi, ni vizuri tu nini, lakini pengine kumbe baada ya miaka kadhaa vinaweza vikatuathiri. Ila sisi hatujui, tunatumia tu.